Hallelujah. Wale watu wengi wengine walikuwa hapa na tulipowaombea na wakaamini Bwana. Actually nilipokuwa nikiconsecrate Bishop Shioga, the same anointing nilitumia nika apply kwa washirika, and there was a mighty breakthrough ya baraka ambao within few 2-3 months aniambia watu walikuwa wanasherehekea triple blessings mpaka wakapata uwanja wa 2.5 acres, uko na kanisa, uko na vicarage, nyumba ya mchungaji, a lot of things. And I tell you, the church is blessed. It's a celebrating church. Hallelujah. Na let me tell you something, friends. Ni vizuri kubadilika. Hatukuumbwa tukae stage moja. No. Na niambia watu kwa ibada, maybe you need to watch that hiyo message ya first fivefold restoration ya kwanza, and then na ya pili kuhusu growth and changes. Ni kuna maana kubwa kila mtu aliye hapa atoke pahali yako, na tutakusukuma mpaka utoke. You know why? Kwa maana hata wewe moyoni unasikia kutoka. Hiyo nyumba unakaa, hiyo akili uko nayo unasikia kama imelaliwa, hiyo uzito wa mazingira. Amen. Because you have come to discover people are not what they feel or what they are inside. Ndani yako you are mighty man. According to the gift you are great woman. Hallelujah. But unajipata you are not that way. Now, hebu nikwambie, tutatumia internal pressure and external pressure. Nje tutoe pressure kali, because haiwezekani iwe roho wa Bwana ndani yangu anasema mimi nimebarikiwa, alafu dunia ipinge hiyo na nikubali. Kile Bwana ameweka ndani yangu kitatokea nje. Na waambie nikiwa mbele za Bwana, hapa kuna manyumba hapa ndani, tunataka kuyaona nje. Ijengwe nifungue, tufungue. Hallelujah. Hautakaa mwaka mwingine with the feeling and that architectural building ndani yako ambao haitoki, itatoka. Na kama unashindwa kusema itatoka, tutakuja kwako tuseme itatoka. Na kama umekaliwa, tunaitaka harambee ya pesa, tufanye harambee ya kusema ukombolewe. Si pesa, tushikane tuseme this man should become what God said. Because nyinyi mkipimwa leo tuwapasue, tufanye dissection. Yeah? Kile ndani yako huwa unasikia, sio kile nje umefanyika. Na msidanganyike, it is possible to become kile Mungu alikuambia. Now, hatutaongea hiyo sana leo, but I feel there is pahali either mtu ajidanganya au wewe au sisi twajaribu kudanganya Mungu, but something should happen. Au giza ya mataifa, kwa maana Mungu anasema mataifa itafunikwa na giza kubwa, imeanza pia kuingia kwa watu wa Mungu, which should not be allowed. But mimi nataka tufurahie kitu kikubwa. Nione nyinyi nyote hapa hapa una mambo mawili, una upako wa hali ya juu, and number two, una pesa na mafanikio ya hali ya juu. Haya, anointing and money, they work. Eunice, amen. Ile miji hatujafungua makanisa, sio upako hatuna, ni pesa. Kwenda Thika ninunue uwanja wa 10 million is possible. Twende Mombasa tununue. Tunaweza zaa makanisa hata 20 per year. Tuingie, mubarikiwe so much kwamba nitakuwa nikiita board ya mission work. Nasema wewe nunua uwanja. You know, I shared with my friend Bishop Twimising. Akaniambia alipofanywa bishop wa deliverance, the church was so rich. Wadugu walikuwa ndio ma CEO, kwamba kazi yake ilikuwa tu ya kubariki watu. Enda fungua Mombasa, fungua Kisumu, fungua Kitui, fungua Nyanza. Na mtu anaenda ananunua plot na anajenga. Enda.
Sinataka mbarikiwe nami kitabu nizeeke nibariki watu wachache. Enda nunua Machakos, enda nunua Nyeri, nunua Mukurweini, nunua Sagana, nunua hata Addis Ababa. Na wewe enda ujenge. Yani we conquer kingdom, we conquer the world na anointing and money. Now, anyway, tubarikiwe, tubarikiwe, tubarikiwe. Now, I want to share a message shortly kuhusu the new level of faith. The new level of faith. Ni mapenzi ya Bwana akuingize na akufundishe lesson nyingine ya imani. Umesoma ya kutosha, umesoma, umejua mengi, umepitia mengi, but I want to bring the desire of God. It is the desire of God that he enter you, train you, bring a new lesson of faith kwa maisha yako na ya maisha yangu. Na Mungu hupenda. Kitu cha kwanza kitafanya Mungu atuingize kwa lesson mpya ya imani, it is walking with him katika kila pahali. Kile kilifanya Musa afundishwe imani mpya ni kwa sababu alidai uwepo wa Mungu uwe na yeye. Kwa hivyo bahari ya Shamu ilipotokea, the presence of God was with Moses and there was a chance to run a new lesson of faith. Now, let's check these things very well. Hebu twende kitabu cha Mark, 20, Mark chapter 5. Mark chapter 5. Now, Biblia inasema hivi. I hope you're there. Now, verse 35. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Now, huyu mkuu wa synagogue alikuwa amekuja kumuita Yesu aende aponye binti wake wa miaka 12. Hiyo story mnaijua vizuri sana. Na mkuu mmoja wa mkuu wa synagogue huyu alikuwa anaitwa Yairo. Na yeye alikuwa na imani kwamba Yesu akienda kwake binti atapona. Na alisema, Yesu, binti yangu wa 12 years ako katika hali ya kufa, ni mgonjwa, come and heal my daughter. That's okay. Mnajua alipokuwa akienda, naye kuna mwanamke hapa aliguza vazi la Yesu naye akapona. Kukawa na issue hapo. Bible inasema hata walipokuwa katika kunena na mkuu wa sinagogi Yairo anagojea Yesu afike kwake aponye daughter, kukaja watu kutoka kwa nyumba yake wakamwambia hakuna haja ya kumsumbua mwalimu. Why? Now this kind of statement, why trouble the teacher any further? Watu wengi wako na hiyo. There's a statement na hujui ilitoka wapi. Inasema, why trouble the teacher much further? Why? In other words, hata wale wametazama kwako na wamejua yale mambo mnapitia, hata wao wanakuambia hakuna haja ya kuomba tena, hakuna haja ya kutumaini tena, hali yako has gone beyond faith for miracle. But I've come to introduce Jesus in another level. Jesus wants to teach you another level of faith. Huyu jamaa aliamini Yesu aweza ponya, lakini watu wanamwambia your daughter is dead. Why trouble the teacher any further? Now, let me advise you.
Please, kuna mahali maisha inafika hata wewe hujui, lakini ni vizuri tukubali Yesu anajua. Kuna mahali mtu hufika hata wewe unashindwa. Why did this happen? Why? Why? Na msiogope. If Jesus is there, he will take over. He will just take over. Akwambie sasa najua imani yako inafika hapa, lakini kwa sababu umenikaribisha, I'm taking over. Nikuingize kwa maeneo mengine ambayo you never knew. Hallelujah. Now, inategemea utasikiza watu au utasikiza the master. Watu na ukawaida wa hali unasema umefika mwisho. Now, circumstance ambayo iko ya kumaanisha wamefika mwisho ni hii: the daughter is dead. Kwa hivyo hii ni maiti yatakiwa kuzikwa. Do you know kuna shida husukuma mtu mpaka statement kama hiyo inatokea. Unakuwa kwamba siku hizi hata huombi, siku hizi hata hakuna haja ya kusumbuka sana. Uliacha, uliacha, ulisema hiyo chapter nilikubali, nimekuja kufufua kitu hapa by the grace of God. Hallelujah. By the way, do you know kuna chapter hufungwa na Mungu hajajifunga? Zakaria na Elizabeth, si walifunga chapter ya mtoto? Walifunga. Hata Abraham alikuwa amefunga. Na Zakaria akiwa katika duty yake kama kuhani, akitoa sadaka, akitoa dhabihu. Mungu, Zakaria alikuwa anaomba mashamba wakati huo. Hakuwa anaomba miaka 70 huko. Mitoshamba tokulitaya. Nafikiri siku hiyo maombi ilikuwa imeisha. Naye Mungu, the angel Gabriel anamwambia, now I stand here kukuambia maombi yako imefika gani? Mke wako Elizabeth atazaa. Guy, atatazaa Elizabeth. Although Bible haijaandika some issues, but I tend to believe kuna hadithi Zakaria aliongea. Because what provoked the angel kumwambia, I'm Angel Gabriel, na mimi husimama mbele ya Mungu, na kwa sababu umesema hivyo utakuwa bubu mpaka mtoto azaliwe. Nafikiri mdomo ilihitaji discipline. Bible haijaandika mengi, lakini huyu jamaa aliongea sana. Hawezi fungwa mdomo kama hajaongea beyond. Kwa maana kuna wengine waliongea mbeleni, hata Mariamu alikuwa ameuliza maswali na hakufungwa mdomo. Another thing, alikuwa anaongea hivyo na alikuwa anaongea pahala patakatifu. Inategemea where you are speaking. Holy place. Mahali ambapo ahadi zote za Mungu ni ndio na amina. Unaenda kwa story nyingine. Now hear this. Ha. Kuna ka project kako ilibidi uachane naye tu. Kuna mbio ulikuwa umeanza na uliacha. Kuna mbio ulikuwa umeanza na uliacha kabisa, uliacha. Uliacha. Ulizimika. Na ukalazimika, ukaambiwa hapana, kaa hivyo. Zoea, kaa hivyo. Kaa. Ngojea ukufe. But God amenituma nikuambie na sauti yake, it's so clear. Na musikie. This time, this is not your chapter, it is his chapter. Do not close hata chapter ya Mungu. Ya Mungu wacha ikiwa open. God can revisit you again. Nasema msifunge chapter ya Mungu. Hata kama akili yako imefika mwisho na akili za watu wenu zimefika mwisho na vile mnajua kumefika mwisho, I have come here to tell you, usifunge hata mdomo wa Mungu. Hallelujah. Kwa maana wakati mkuu wa synagogue aliambiwa, why disturb the master father? Stop it. Kristo. Ukiangalia sema haya, sikiza. Waliposema mara moja, Jesus took over. Verse 36 says, lakini Yesu alipolisikia Guy, I thank God Jesus alikuwa mwepesi kusikia. Naomba Yesu awe mwepesi kusikia. Kitambo mambo yako neighbor asikie, kitambo watu we, kitambo aibu yako inenwe sana. Naomba Yesu aisikie haraka. Kwa maana akisikia haraka atasimamisha. Atasimamisha. Woi mwathani Ngai. Kitambo wa conclude waseme wewe huna akili. Kitambo wafunge chapter waseme wewe ulifika mwisho kwa jambo fulani na waongee. I now pray, Jesus, sikia hiyo jambo mapema na wewe utoe amri yako before men misbehave. Hallelujah. Na Bible nasema kwamba, Bible nasema hivi. If you read in English, as soon as Jesus heard the word that was spoken. As soon as Christ heard kile hao wamesema, akaingia akaweka yake juu yao. Akasema, do not be afraid, only believe. In other words, waweza kuwa imani yako imefika mwisho, but now kaa nyuma yangu sasa and obey my orders. Do you know kuna imani Yesu anazaa ndani yako hukuwa naye? Kama wewe ni mtiifu, let me advise you. Mungu akijua wewe ni mtiifu, hata kama ulikuwa imani imeisha, katika kule kumfuata atakuingiza maeneo mapya na utasoma kitu ambacho hukuwa umesoma mbeleni. Kwani Musa ni wapi mbeleni alikuwa ameona bahari ikiwa njia? Ni wapi? Jameni, kwani Musa ni wapi mbeleni alikuwa ameona mwamba ukitoa maji? Hakuwa ameona. I tell you, hata wewe usiogope. Hayo mambo magumu usiyojua, kama Mungu atakaa mbele muamini, atakuingiza sehemu ambazo hungeingia mbeleni. Nataka tuamini sana. Nisalimie hivi. Na kunenea kwamba hiyo, wewe weka mkono juu. Baba elimu naona hako ameenda chini. Hiyo ndio mpango inaonekana. Unaona chini haraka ni discouragement. Kuna ka project wewe uli withdraw. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hiyo mikono yote hiyo, naomba Mungu tu anisikie. Mwaka huu na mwaka ujao kutokee project ambazo nitakuja kuziombea. Mungu tu anisikie. Na zitokee zile ambazo zinapita akili yako, kwamba utakapokuja utaiba wimbo mpya. Wimbo mpya. Have you ever gone kuombea kitu ya mtu ukaona kikaa kaa sema mama sasa hii mnaona hii. Hii sasa ni Mungu tu hapa. Hapa ni Mungu tu. I want to tell this. Hata kama umeambiwa unajua kuna hiyo kitu mtu hupata. Mapigo ikitokea. Mapigo. Unashindwa hata kuomba. But let me tell how you pray. Number one, usikize sauti ya Yesu. Jesus never give up. Shetani alifikiri Yesu aweza give up. Gethsemane ndiye alisoma akajua this man cannot give up. Hata kifo, hata akiwekelewa dhambi za watu wote, he cannot give up. I say Shetani kama alionyeshwa hivyo Gethsemane, he is also need to be shown that lesson now. My Jesus never gives up with me. He's still able. I said you devil, my Jesus will take over. Mbeleni ulikuwa unaniona niking'ang'ana, lakini ukafikiri nimefika mwisho. But now, mbeleni nilikuwa hivi, mbele ya Yesu nikimpeleka kwangu. Mbeleni Jairo alikuwa mbele ya Yesu akimpeleka kwake. Lakini wakati imani ya Jairo haingefanya kazi, Jesus did not withdraw. Alimwambia nao Jairus, ninakubariki na imani ingine hukuwa naye na nitaizaa saa hii. Fanya hivi Jairus, usiende mbele yangu, kaa nyuma yangu sasa. This kind of faith inaitwa obedience faith, whereby Kristo akwambia mahali takanyanga kanyanga.
Nikufundishe mambo mengine. Akikanyanga hapa, kanyanga. Akikanyanga juu ya maji, kanyanga. Akikanyanga That's how men learn new faith. Mungu anaambia Musa, ambia makuhani wasonge mbele. Mungu anaambia Joshua, ambia hawa watu wakanyage Jordan. Ah, God, I need to obey you more now. Hiyo plot uliangalia hapo, ukatamani George, ukaambiwa ni 20 million. Hiyo kutamani haikuwa pepo, it was godly. Mahali wewe labda uliamini fungu ya 10 ya hiyo 2 million. Lakini Roho wa Bwana akwambia, si tuongeni ukweli. Unasikia kabisa, Ngai ni gwedeno. Lakini hiyo unapenda ndio 20 million. Imani ya kawaida ni ya 2 million. Hebu nikwambie brother, from that point let Jesus take over. Sasa ni imani ambao mahali atakanyaga kanyanga. Nakwambia vile utapata 20 million si kitu unaweza elezea. It is a new lesson of faith. Haukuwa naye mbeleni. Na hamuta withdraw nyinyi nyote. Isipokuwa ule mtu ambaye nasema hamuta withdraw. Na wale mna watoto wanakaa kama wanyama. Paka ume give up na mtoto. Haiwezekani ku give up. Ambia Yesu sasa, Yesu, I'm not withdrawing. Enda mbele yangu nikufuate. Kile Kristo ataongea, ti. And you see deliverance. Ah, Satan, I rebuke you. Oh, Satan, I curse your works. Oh, devil, get out now. Kazi yote ya giza shetani amefanya kwa hii wapendwa hii kanisa, nasema ifike mwisho na ifike mwisho. Na maoni yote imenenwa kutuvunja moyo haina nguvu tena. Christ is taking over. And this is the statement: do not be afraid. Only believe and follow me. I will show you new avenues. And you check your Bible, Bible inasema kwamba wakati Yesu alisema hivi, aliposikia neno hili akasema usiogope. Sikiza. Now, do you know what Christ did? Soma Mark 5:37. Ufikirie. Baba, fungua hiyo Mark. Usome. Do you know Jesus introduced his procedure? Kristo aliingiza his procedure. Inasema hivi, Kristo akamwambia yule jamaa, verse 37, wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro, Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo. Alipokwisha kuingia akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Have you known all the process? Now Jesus is in charge. Mkuu wa sheria, mkuu wa sinagogi amesema tu hivi. Yeye imani iliisha tu alipoambiwa mtoto amekufa. Hii mpya sasa ni ya Yesu hii. Hii ni ya Yesu, si yake. And how Christ is doing things. Aliposema twende, akafukuza wanafunzi wengine wote, akabaki na Yohana na Yakobo na Petero. Haya, kufika nyumbani akapata maombolezo na ghasia, akasema ondokeni, akafukuza watu. Na by the way, hakukuwa kwake, kulikuwa kwa nani? Kwa Jairus. Hello? There are times you allow Christ to dictate your house and your business in his own way. Mpaka watu wanajua sasa kuna mwingine anatawala, kuna mkuu amekuja. Orders are coming from heaven. Hallelujah. Hey, mimi napenda hiyo organization bwana. Anaambia Judas, endeni nyinyi na kina Bartholomeo na wengine, rudini huku. Sasa nimeingia maeneo. Sasa saa hii mimi ndio naongea, si mkuu wa synagogue. Peter kuja, Yohana kuja, James kuja, twende. Kwa nyumba. Maombolezo kwisha. Wakakuta hiyo nyumba sasa mwenye anatawala for time. Unajua kuna wakati unapea Yesu atawale Akuachie baada ya kuuda. Umekuwa na issue ambayo inakusumbua, Yesu akatawala, akasema niruhusu nitawale, nikuachie baada ya kuuda. And I thank Jesus, he is doing that in my life and in your life if you believe it. In Jesus' name, hallelujah. Na Yesu, all these procedures hazikuwa kwa baba ya mtoto huyu. Hii ni mambo mpya Yesu ana introduce. Na akasema sasa ondokeni watu wa maombolezo. Haya, naye alipokwisha, by the way, walimcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje watu wote, akamtoa baba ya yule kijana na mamae. Hata hizo ni mpango wa Yesu. Na wale walio pamoja naye, akaingia ndani. Alipokuwamo yule kijana, akamshika mkono kijana akamwambia, Talitha kumi, tafsiri yake ni msichana, na kuambia inuka. Hey. Tunaweza anza shule. Although I saw the Catholic wameanza hii somewhere. I decided to anza shule moja ya kurescue women and to rescue girls. Tuite Talitha Kumi. Talitha Kumi. Sababu inasema Talitha Kumi, inasema maana yake nini? Msichana na kuambia inuka. Au tuanze shule ya wasichana, girls school, tuite Talitha Kumi High School. Kusema alafu tuandike moto ya hiyo shule, msichana inuka. It will be powerful. Hallelujah. Msichana na kuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa na mshangao. Akawaonya sana mtu asijue habari ile. Akaamuru apewe chakula. Akamaliza mradi, akaachia baba msichana anayetembea, akaenda zake. I wish Jesus angepewa tu siku tatu nne ashughulikie hiyo kitu, akupatie end product. We, na watangazieni kwa nguvu za Mungu. Mahali uliona giza na ukatoka na uka withdraw, I want to tell you, hata mkuu wa sinagogi hapo ndipo alikuwa amefika. And Christ is commanding bishop and all this church. Sasa wakati umefika, tuwe na obedience, tupelekwa na Yesu, tufundishwe imani ingine. Levels, new levels of faith. Huyu jamaa alisemaje alipotoka? Sikujua Kristo aweza fufua, nilimjua kama mponyaji, but now he can raise the dead. I want to learn a new lesson, Jesus Christ. Tuna lessons zingine tumesoma lakini hazitoshi. Uko na lesson ya boga, ya kuuza mayai, uko na lesson sijui ya nini. Why don't you squeeze yourself a little bit? Mwambie Jesus, mahali nimefika nimeambiwa hakuna kazi. Mahali nimefika dunia imeniambia haiwezekani niwe na hii na hii au nihubiri bali, lakini God show me the way. That is something. Waliposema hakuna synagogue, hakuna crusade, crusade hakuna. You know, God appeared to me. Na hebu niwaambie, wale watu tumehubiria wakati wa corona ndio wengi kuliko wale watu tumehubiria kwa crusade. There are so many. There are so many. There are so many. Hallelujah. Na msikize. There is no way Mungu atazimwa na watu. Haiwezekani. Haiwezekani. Sasa ndio tutaeneza injili kwa njia kubwa. In fact, God told me tukikatazwa kule atafanya this altar to be evangelistic. Hii madhabahu itoe news, news, news. Watu watoke Meru, watoke Nakuru, watoke Mombasa, au watoke hata Ulaya, kwa maana madhabahu haya imepeleka ujumbe wa uponyaji all over. It's possible. It's possible. Hallelujah. Mpaka watu wa Citizen wamezoea kuja hapa waje na ripoti nyingine, kanisa ambao ime, by the way, unajua kwa ndege hakuna social distance.
Hata kidogo. Zinajaa kabisa. The only thing they do, kabla hujaingia ndege, upime COVID, uonekane huna na uvae kitu. Tunajaa huku. Biashara yao iko juu sana ya ndege. Zinajaa. Hello? Hata sasa kama biashara zinajaa watu, za biashara za watu, si unababa watu. Hata sisi yetu si biashara, hii ni huduma na inahusu watu, na hii inajaa watu. Tukisumbuliwa sana tuweke COVID test yetu. Mnapimwa nyote hamuna. Mnajaa, tunatoa social distance kama ndege. Tunatoa, mnajaa unafinyana. Tunasema hapa sheria yetu ni moja tu, hawana COVID. Hawana hata wakifinyana, na wanavaa nini? Barakoa. Tukiingiliwa tustaki akina Emirates, akina Qatar Airways, Kenya Airways, kwa sababu hawaweki social distance. Hata jambo kateka hapa. Mko tuna Yesu. Mungu hawezi shindwa. Hawezi shindwa, hawezi. Na kama umefika mwisho, gai gai, fikiria. Ngojea tu. Mungu ni kama volcano. Kama kumekosa njia kulipukia pande hii, atalipukia pande nyingine. But there's no way atazuiliwa kutoka. Na nitawaombea wale mme withdraw, Mungu analipukia pahali pengine. Na kwa maana ni jambo kubwa sana uko nalo, na usikie hata wewe Mungu akasema, asema hivi, only believe now. Hiyo only believe na message, only believe in me, achana na watu. Alafu vile nitakwambia twende, twende hivyo. Kama huyu jamaa angekuwa anajenga nyumba agabwa. Unajua kuna ushuhuda mmoja Bishop Macharia alituambia hapa. Alituambia baba yake alikufa akiwa na wiki 3 na wakanyang'anywa kila kitu. Walikuwa squatter. Aliniambia nyama moja kabisa, nyama moja hivi. Angekuwa naye ugali. Sababu unafanya taabu kubwa. Lakini alipojipa moyo akaajiriwa kazi ya driver. Wao ndio waleka stima KICC. Ndio waleka stima Kenyatta Hospital. Ndio waleka stima Jomo Kenyatta Airport. Hizi project kubwa kubwa. One day mzungu akamwambia manager, can I talk to you? Yes. Duniani hii una kitu? Very funny question. Sina. Akamwambia kuja. Wakaenda kwa manager wa Barclays Bank, akasema huyu apewe loan anunue shamba. Na hiyo loan apewe na mimi ndio na guarantee. Kanunua shamba eka karibu 10. Aliniambia title ilipotoka alikuwa anaenda analala hapa, ananunua miguu aone kama ataulishwa. Kwa maana kwao kupata. And by the way, wakati wa Moi alikuwa mkulima number 1 Central Province, na Kenya yote alikuwa mkulima number 4. Hata Moi alikuwa anatembea kwake. Bwana inue sana. Unajua mipaka ingine, mimi nataka tubarikiwe kiroho na kimwili na kiakili mpaka tuwe na nyimbo mpya huku. Na mpaka sasa, haleluya, hata wewe behave kama Bishop Macharia. Unakaa pale unajinyorosha, unakaa kama utaulizwa, unakuta kumbe ni kwangu huku. Unajua unaweza, Mungu akifika maeneo hayo haueleweki. Na hakuna mtu atakuinterpret aelewe. Mtu akiamua andika hadithi ya huyu, kuna mahali atasema na kutoka hapa mpaka hapa hatukuelewa. I give God praise. Kuna mambo mengine itakuwa na wimbo wake special in heaven. Haikuelezewa mwanadamu, haikuingia akili ya mtu, na ni mambo Mungu amekuwekea na alifanya, na hata ulizeeka kama haijajulikana. Waambia wagojee wimbo huo wataimba mbinguni, kwa maana hata mbinguni Mungu atafunua mengine yako ambao mwanadamu hakuyajua.
Katika Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Naomba Bwana aende beyond me na akanyange maeneo niliyoogopa. Bahari ya Shamu, Mungu enda mbele yangu, ikawe njia, kwa maana unaweza. Mahali imani yangu imefika mwisho, Baba, I'm not giving up because of who you are. I'm not giving up. The only thing umeruhusiwa kuacha ni maoni ya watu wanaoboreza, wafukuzwe. People who are sympathizing with you, ondoa kidogo. Wanaotoa conclusion, kwa maana kuna wale ni conclude, usisumbue Mwokozi tena, waondoe. Na usiwatusi, waondoe. Number 3, gawa watu wa imani. Yesu alikuwa na wanafunzi 12, lakini maeneo yale alibaki na watatu. Kuna maeneo utabaki na only 2 or 3 people. Na ni watu wa imani. Unajua shida yenu, mnabaki na watu wa masengenyo. Kuna tofauti ya mtu wa imani na mtu wa, unajua what you normally do ni upate mtu ambaye mnaongea polepole. Hii wewe wakwa unatwaragia uguo. Kuna urafiki na kuna huduma. Hii mambo ya Peter, John na James, it was not urafiki. Urafiki wa kukula nyama na busi. Ilikuwa upako, level ya imani na level ya tabia. Hallelujah. Amen. And that's why kuna maeneo hufika lazima utengwe. Si kuchukia watu, ni kutengwa. Kwa maana sasa kuna pahali hutaingia na Judas, haelewi. Kwa maana hata siku hizi Judas yako. Kuna mahali hutaingia na Bartholomeo. Bartholomeo haeleweki. Ni wale wadugu hawakutokea mzuri, lakini ni wa Yesu tu. Kuna mahali utaingia na Thomas. Kwa maana Thomas hata mkiomba, unajua bibi niliwahi enda huduma na nikajirudia sana. Nikaona wale tunaomba na wao, tunakemea pepo. Pepo baya. Na walibaki nje. Sasa kwa nini Mungu hamkuingia ndani? Tuliona inaweza toka ituingie. Na ndio watu wangu wa vita. Sasa watu kama hao ni wadugu tu na wadada, lakini wakae kanisani huko wangojee Yesu. Lakini vita, we kuchomoka hivi, uwe na Peter na John na James. Wengine hawakutupwa, waliachwa tu kanisani. Jiji kanisa ilikuwa wapi? Huko tu kwa njia, wangojee Yesu arudi. Wangojee Yesu arudi. Hallelujah. May God bless you so much as you learn the new lesson of faith. It is there. It is there. Hallelujah. Hallelujah. Oh, sasa imeisha. Tutaona ingine another day. But let me read a verse in Mark chapter 9. Tusiende tu bali nitumie tu iliyo karibu. Mark chapter 9. Now, Mark chapter 9 inaongea kuhusu mzee aliyestaki wanafunzi kwa sababu walishindwa kukemea pepo. Wakati Yesu alikuwa amechukua John, Peter na James, wakatoroka kidogo, wakaenda kwa mlima mahali Musa na Elijah walionekana na Yesu akatukuka. Waliporudi akapata wanafunzi 9 wameletewa mtoto aliye na pepo bubu, pepo ya kibaba, epileptic, hawakuitoa. Na mzee akasema hawa watu wameshindwa. Na ukiangalia Kristo kuna mahali aliuliza swali, verse 29. Akamuuliza baba ya mtoto, amepatwa na haya tangu lini? Akasema tangu utoto. Now let me say this. Kwa maana hii pepo ilikuwa inaangusha huyu mtoto, inamtia kifafa, inamwangusha chini, na hii ni kitu kiliandamana na huyu mzee tangu utoto wa huyu kijana. Haya, kuna mambo maishani huandamana na mtu tangu utoto mpaka inakupatia, ni kama inakupatia DNA, inakupatia feelings, inakupatia maumbile. Na mniangalie vizuri, kuna mambo imeandamana na wewe tangu utoto, na ilitoka madharau fulani, uchungu fulani, yani kitu ambacho kimeandamana na wewe tangu utoto mpaka ulipokuwa ukiumbika, ni kama uliumbwa, ulitengenezwa. You are formed. When you are developing as a child, you develop with that shame. Brothers and sisters in the Lord, huyu mzee amekaa akiona mtoto wake akinyongwa na pepo from childhood, anaangushwa kwa maji daily, and maji moto moto, kanaangushwa, kanaangushwa. Mambo mengine jameni, mtu akiona na macho ni magumu, hasa mtoto ambao amezaa ni magumu. Watu wa nje wataza kuambia jipe moyo, lakini wewe personally ukiwa na blood relationship is painful, very painful. Na aliona hiyo, na Kristo pepo ilipomwona Yesu ikatia kijana kifafa, ikamwangusha. Yesu akaacha, sema amekuwa hivi tangu lini? Tangu utoto wake. Na mzee akaelezea vizuri na akasema amekuwa hivi tangu utoto wake, na mara nyingi imemtupa katika moto na katika maji amwangamize. And then the man said, look at the language, lakini ukiweza neno lolote utuhurumie, utuhurumie na kutusaidia. Now, although this man had faith, his faith could not come out clearly. Niangalie ni vizuri. Do you know you have faith that never comes clearly? Habari yenu. Haya, kuna mtu hapo ukimwambia hebu ombea mtoto wako. Baba wa mbinguni, wewe unatujua tangu utoto wetu. Toba Baba tu, kama ni mapenzi yako ponya. Yeah. Mtu ako Kenyatta Hospital, umeteseka naye miaka 20 mpaka imani ya kwamba aweza pona, aweza inuka huna, na ile uko naye haitokei na maneno clear makali, ile ujasiri wa kusema rise up uliisha. Uligojea miracle miaka 5, ukagojea miaka ingine 5, mpaka the sharp faith, clear faith was over. Siku hizo sasa, Baba, mapenzi yako ifanyike, ukiona vyema aende, wewe ndiye Mungu, wewe ndiye unajua. You will never come out. That this man asemaje? His faith was not clear. Sema, ukiweza neno lolote tusaidie, tuhurumie. Hiyo ni mambo ya aina gani? Haisemi uponyaji, haisemi tupe chakula, haisemi tupe nguo. Imani ambao haina subject. Kwa maana kutokea useme kitu unaogopa. Naomba Bwana akutie nguvu leo, utokee useme ni hiki, kwa maana umeteseka hata kusema ninaamini ainuke huyu, unashindwa kusema, sababu hata imani, hata hali ya kutokujua anaweza inuka uko naye. Kristo akamwambia sasa, wewe mzee unasemaje? Hata kama naweza. Akaambiwaje? Yote yawezekana kwake aaminie. Mzee akasemaje? Nina imani lakini nisaidie kutokuamini kwangu. I say friends, nina imani, nisaidie kutokuamini kwangu. Take me to another lesson of faith, Lord. Let's start for prayer. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Wapendwa, can you believe God? Uko na vitu mbili. Kuna jambo uligojea badala liwe nzuri likaharibika kabisa. Ukasema haiwezekani. Kristo anasema uruhusu aingie na kutangulie na apeane orders. God, I know with all my heart. With all my heart. Kwa maana tumejengwa juu ya misingi ya manabii na mitume. Lord, najua hao watu kuna maeneo uliwafundisha kitu. Mungu, najua Musa hakuwa na imani kwamba bahari yaweza kuwa njia, lakini wewe ndio ulimuongoza ikawa njia na akajua inawezekana. God, I know Joshua hakuwa na imani, hata hakujua watapitia wapi, Lakini ulipoenda mbele akakutii, Jordan ikasimama. Lord, I believe dada aliye hapa na ndugu aliye hapa, familia iliyo hapa ambao wameteswa mpaka waka withdraw, they are going back na wanakufuata. Wanasema only believe now and obey me. Hiyo shamba mtapata, hiyo case mtawin. Hallelujah. Hallelujah. Remember tulikuwa na case moja ya kanisa na tukatishwa kuuawa. Mi sikujua kwamba mabishop wali withdraw wote kwa hiyo case. Na kwa maana mimi ndio overseer, nikaachwa peke yangu. Na tukienda hiyo case high court, nikauliza sasa hii case hata sijui and I'm alone. Nikaita advocate, nikamwambia advocate, I must win this case. Sababu niko alone. We must win. Tulikaa the whole day tukitafuta how can we win this case. Na nikaomba. Tulipoenda advocate wa hao watu ni wale wabaya. Kwanza na kutusi. Anaweza kutusi akwambia anything. Sasa hiyo mambo haitusumbuagi sana. Lakini aliuliza only 3 questions akatetemeka, na alikuwa ameandika 20. Mimi sijaona high court judge ameamuka kwa kiti, ameenda kando, anasema nyinyi advocates mwambieni huyu hii case hawezi win. Hii ni case imejibu. Na tukawin haraka. Let me say this. Baada hiyo kesi iliendelea, watu walipata nguvu baada hiyo njia kuubika, haikuwa inaonekana. I pray utaundia wengine njia, because utawaundia. Kwenu nyumbani watu wanakaa kama ni kama yani watu wote ni waoga. The family lacks a leader. The family lacks a leader. Familia yenu inakosa nabii, inakosa mamlaka ya Mungu. Watu wote wanakaa kama walitupwa. Somebody must rise up in this church and it is you. Nasema ni wewe. Amen. Na utaenda waambie Jehova ameniambia kuna njia. Wapi? Waambie twende Jordan, ameniambia tukanyange. We don't know how, but let us just obey. Tukikanyanga, he will reveal another faith. Hawakujua what is doing. Lakini walipokanyaga tu hivi ikawa njia. Wakasema hakika we have learned a new lesson. Jairus hakujua what's happening. Alipofuata Yesu mpaka bedroom, ndio alijua Jesus haendi kuomboleza, aenda kufufua. Pigeni Yesu makofi. Hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, we want to learn a new lesson of faith. Twataka Bwana kukufuata. Musa alikufuata akajionea. Joshua alikufuata akajionea. Jairus alikufuata akajionea. Gatimu atakufuata atajionea. I'm not withdrawing. Hata kama ni jambo gumu kiasi gani, nataka Yesu anje mbele aniambie only believe. Hata kama una dururu, I just need you to believe. Hata kama hujui where money will come from, only believe. Na ukae nyuma yangu. Nikwambie kanyage Jordan, ikanyange. I will know what to do. I just want to see miguu yako tu imegusa hayo maji. Nataka tu kuona we Musa, fimbo yako tu iguse hayo maji. The rest I will do. A new lesson of faith. My God, my Father, I love you. Nataka mahali ulipo sasa usifikiri kwa kanisa, uongee na Mungu on a personal level. Umwambie Mungu wangu leo mimi sasa niko hapa. I'm the Jairus of today. I'm the Moses of today. I'm the Elijah of today. I want to believe you build me. Nataka kukuamini Baba, beyond me sasa. Maeneo mengine ambayo mwanadamu hajui niingize Baba. Ongea na Mungu kabisa. Sahau neighbor yako. Raise your faith now. Omba kabisa wapendwa.
Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Baba, katika jina la Yesu. Wapendwa, inua mkono wa kulia juu. Baba, katika jina la Yesu, naamini inawezekana. Jairus alikujua kwa njia mpya. Musa alikujua jangwani kwa njia mpya, mpaka akakuita Jehovah Nisi, my God and my King. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu, mfalme wa haki, naomba Jairus wa leo ambaye ni huyu dada na ndugu aliye hapa akutii, akutii, kwa maana hakuna project ume withdraw. Kila tulianza nawe Baba utamaliza. Kile uliniambia kitamalizika. Kila sijui wewe unajua. Mahali sioni Baba unaona. Inua mkono juu. Na sasa dada na ndugu hapa, I decree by the mouth of God, pokea sasa ujasiri mpya, na kutoka sasa na kufungua kutoka kwa utumwa wa mapepo, uoga wa watu na mitindo ya dunia hii. Makatarabosanda maikotinimaya maikatarapa shakarababo. Businesses are rising up. Kuna biashara hapa hata ukiambiwa zitainuka huna evidence, but I say by faith zinainuka. Kristo atakanyanga mbele yako and you cause things to happen. Inua mikono, mshukuru Yesu, mshukuru, mshukuru Bwana. Muinulie uso wako, muinulie nafsi yako, mwabudu Bwana asiyeshindwa. Mwitaposeka, mutolee dhabihu ya sifa. The Lord is at work in this church. Hallelujah. Hallelujah. In Jesus Christ's name we pray.